Jitu jeusi kama kiti nilichokalia hiki. Jitu jeusi kama kiti nilichokalia hiki. Mpumbavu mmoja unakuja unasema eti mtoto sijui so Diamond. Why?
Sasa mpumbavu nani?
Mpumbavu ni nani? Ni huyu nani sijui mpoka sijui mpuku sijui nani mpokosaje sijui mpuku sijui mnamuita sijui mpoki mwenye sura mbaya yule kama nini chupa ya. Sasa wewe unachokiona hapa ni nini? Na kwa nini Nenga?
Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe bwana
Wanta Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eh bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.
Meneja Dingano Akonde, jambo kubwa ambalo limeshangaza Watanzania, lakini pia jambo hili limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao. Kuna taarifa mbalimbali ambazo zinazidi kusambaa kwenye ukurasa Instagram kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye ni Dylan ni mtoto wa Bill Nenga ambaye ni Billnass. Meneja Dingano, tunaomba busara zako. Umeonaje taarifa hizi? Ni kweli kwamba mtoto wa Hamisa Mobetto ni mtoto wa Billnass na wala sio mtoto wa Diamond Platnumz? Naona ambako umevua kofia, meneja Dingano, tupe madini yako.
Nimeangalia ile interview ya Mpoki. Mpoki akili zake anajua mwenyewe.
Ati?
Yes, Mpoki akili zake ni bogus long time.
Mpoki?
Yes, mimi kwa hili namuona hana akili. Umeelewa? Uwezo ukaa kwenye media ukaanza kuzungumzia familia za watu. Umeelewa sijui? Alafu haswa Hamisa Mobetto. Mbona Hamisa Mobetto mbona afuatilii mambo ya watu? Mbona kiki kwenye media kuzungumzia mambo ya watu? Yupo busy na mambo yake mtoto wa watu. Sawa. Lakini kwa nini Mpoki alikaa kwenye media ile siku akaongea vitu vya ajabu? Alikuwa anakitaka nini?
Kwani Mpoki ameongea vitu gani vya ajabu? Sasa amezungumza mambo ambayo Watanzania na mashabiki wa Mobetto, lakini pia mashabiki wa Diamond Platnumz na mashabiki wa Nenga wafahamu kitu ambacho kinaendelea.
Yeye kama alilijua hilo basi alitakiwa afanye mapema, sio sasa hivi. Yeah, mtoto mkubwa sasa hivi anakuwa mpaka watu wampelekana mahakamani kipindi kile. Sawa. Masuala ya mambo ya pesa, mambo ya kumlea mtoto. Huyo Nenga alikuwa wapi? Huyo Mpoki alikuwa wapi? Au huyo mtu aliyemtuma Mpoki alikuwa wapi? Si angeenda kipindi kile kile sasa. Au mtoto alivyozaliwa angeenda kipindi kile kile kwamba mtoto wa fulani. Sawa. Lakini leo hii wanapokuja kumfunika shuka jeusi ya Diamond kwamba mtoto sio wa kwake, pale ni kutengenezana chuki kati ya mama na baba. Sababu kumbuka Diamond pale anapeleka huduma. Sawa, kama mwanawe. Mwambino anamhudumia yule mtoto mpaka kesho.
Anamhudumia wapi? Mbona hatuonagi?
Sasa unataka kile anachopeleka akuite wewe mwandishi, napeleka hela, si ndio?
Tumezoea kumuona mwanamuziki Diamond Platnumz sio mtu wa kuficha mambo, na tungeona Diamond akipeleka pesa pale, tungeona Diamond Platnumz akiwa na mtoto sehemu mbalimbali akipiga naye picha. Kwa nini Diamond Platnumz hatuoni akipiga picha na yule mtoto wa Mobetto? Na Diamond Platnumz huwa afichi mambo yake.
Sasa hayo mambo ungemtafuta Baba Levo angekujibu kiufasaha zaidi, kwa sababu ni mambo ya Diamond. Sawa. Ila mimi nimekuambia kwamba Diamond mtoto ni wa kwake na anaendelea kuhudumia. Umeelewa? Kwa mimi ninavyofahamu.
Una mawasiliano na Diamond Platnumz kuhusu huyu mtoto?
Sina mawasiliano na Diamond.
Sasa mbona unasema kwamba Diamond anamsaidia mtoto?
Mobetto mwanangu wa faida. Umeelewa sijui? Alafu huduma sio mpaka uone tu, sio mpaka uwasiliane na mtu. Unaona mtoto anavyonawili, kwa sababu mama kama mama ndiye anaweza kumhudumia mtoto kwa nafasi yake. Lakini kumbuka mtoto ukimwona na give, unajua ni baba yuko nyuma. Umeelewa sijui? Na Mobetto ingekuwa anaongea kila siku ni media kama atoe huduma kama kina Gigy Money wanavyoongeaga. Lakini Mobetto mwana anakaa kwenye media anaongea vitu vya kijinga. Umemwona Mobetto anakaa kwenye media ukamuona bwanake au mpenzi wake? Ni mwanamke ambaye understand, anajielewa. Sawa. Kwa hiyo Mpoki kama kuna mtu alimtuma aongelee hiki kitu, au Mpoki mwenyewe aliona bora haribu hali ya hewa kafeli, au kama ana bifu na Mobetto basi bifu lao liendelee, au kama walitongozana wakanyimana sawa, lakini Mobetto atabaki kuwa Mobetto, na Mobetto kwangu ni msichana namba moja.
Kivipi?
Kwa utafutaji, sawa, kwa kuhaso, kwa kujitambua ni nani. Nimesoma sijui, sijamuona kwenye media mara kwa mara, sijamuona kwenye mitandao, sijamuona anagombana na watu, sijamuona anatukanana na wazee, sijamuona anatukanana na huyo na Diamond, sijamuona anagombana hata na ex wake wa zamani Majizo. Sijawahi kuona kabisa hata kitu kimoja kinajitokeza kwenye media. Majizo sikazaa naye. Ushamwona Mobetto anaongea kitu chochote? Ushamwona Majizo anaongea chochote? Maana kila kitu kiko sawa.
Yule nani? Nani yule Majizo?
Sameza naye? Au?
Hivi nani Mobetto alizaa na Majizo eh?
Mtoto kwanza mzana nani?
Yule mtoto wa kwanza yule.
Umeona Majizo anaongea? Umeona Mobetto anaongea? Maana kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo mimi naona hata kwa Mobetto, kwa Diamond kiko sawa.
Kwa hiyo Mpoki ametumwa.
Na wasiwasi Mpoki katumwa na mtu.
Mpoki?
Katumwa na mtu. Kwa sababu Mpoki kama ingekuwa analifahamu hilo swala, yule mtoto alivyozaliwa Mpoki si angekaa kwenye media? Mpaka wanapelekana mahakamani Monde na Mobeto, kwa nini Mpoki si angekaa kwenye media? Walikuwa wapi hao watu?
Ushawahi kuona mtu mzima anatumwa?
Walikuwa wapi hao watu? Na kila siku kwenye media watu wanatumwa. Umeelewa? Walikuwa wapi? Mpoki na Diamond. Mpoki Diamond si mwanawe? Kuna kumwambia mapema kama mtoto wa Nenga. Wanamwona Nenga kaoa na familia yake, wanataka kumharibia. Wanamwona Mobeto sasa hivi anataka kuwa na familia yake na mume wake mtarajiwa, wanataka kumharibia. Kwa hiyo mimi kwangu hii haiwezi kupita.
Ati?
Siwezi kuipitisha. Naona kama ni moja tu ya kutafuta kiki kwenda mjini, au najua kuna mtu ana chuki na Hamisa na Diamond, ndio maana akamtumia Mpoki kukaa kwenye media akaanza kuongea upumbavu. Ila kwangu mimi sidhani kama ina mashiko. Mobeto tabaki kwa Mobeto na mzazi mwenzake ni Diamond. Full stop.
Kwamba Diamond alipigwa za kichwa pale.
Ndio maana nimekuambia mzazi wa mtoto siku zote ni mtoto wa kike na mfahamu. Mtoto wa kike hata atembee na wanaume 20 30, lakini sehemu anayopata mimba naijua. Kwa hiyo Mobeto sio kwamba hana akili, anajua mimba kapata wapi.
Kwa hiyo Hamisa Mobeto anajua baba rasmi wa yule mtoto.
Anajua anachokifanya na anajua baba ni nani. Baba si Diamond? Sio kwani mtoto wa Mobeto unajua babake nani? Si Diamond?
Mtoto wa Mobeto?
Babake nani? Si Diamond?
Mpoki anasema kwamba tuangalie vizuri yule mtoto. Ukimwangalia mtoto, muangalie mdomo ule mtoto, muangalie pua yule mtoto, muangalie mashavu yule mtoto, lakini pia muangalie nywele, muangalie bichwa lile. Wanakompea bichwa la Billnass na bichwa la Diamond.
Mpoki mbona yeye na watoto wake, mbona watu wamfuatilii?
Mpoki kafichua siri.
Alafu tusiweze kumzungumzia huyu mpuzi mmoja. Mimi namuona kama tu kichaa kichaa fulani hivi.
Sasa Mpoki ni kichaa.
Kwangu mimi namuona kichaa, kwa hili namuona kichaa. Huwezi kuingilia familia za watu.
Hajaingilia,
Hii hapa umeingia, yani hapa umeingia deep kwenye familia za watu.
amewasanua wana.
Amekuja kusanua nini sasa? Okay. Atafanya amekuja kusanua, kaja kusanua, kaja kuharibu mazingira ya watu. Hapa kaja kusanua, kaja kumharibia Nenga kwenye harusi yake au kwenye ndoa yake.
Wewe Nenga ameharibiwa.
Sasa wewe unachokiona hapa ni nini? Na kwa nini Nenga? Huyo Mobeto ameanza kutembea na Nenga? Au Mobeto ameanza kutembea na Majizo? Au Mobeto ameanza kutembea na Diamond? Sikaanza kutoka na watu kibao. Kwa nini hawajataja watu wengine? Kumbuka kwamba Nenga ameingia kwenye harusi karibuni na wana mtoto. Si ndio? Diamond na yeye ameingia kwenye mapenzi yake na Zuchu karibuni. Sasa unavyoongea hivi sio kumharibia. Kwangu mimi naona haina mashiko. Wamwache Diamond na mambo yake. Diamond namkanyaga pale anavyoharibu mambo yake ya maana. Lakini mambo yake ya binafsi, ya mapenzi, ya mahusiano, sija haswa kwenye watoto, siwezi kuingilia.
Mwambino hasemi chochote kuhusu sakata hili, na bila shaka unafahamu kabisa kwamba Mwambino amesharejea Bongo, alikuwa Katari kwenye kombe la dunia.
Ataongea nini sasa wakati yuko busy na mpenzi wake sasa hivi? Wewe umeshamwona Diamond anamzungumzia Tanasha. Umeshamwona Diamond anamzungumzia Zari. Umeshamwona Diamond anamzungumzia Mobeto. Yupo kuna ukurasa wengine, yeye na Zuchu, Zuchu na yeye. Haya mambo mengine mtabaki nyinyi wana media. Ila Mpoki kama ameishiwa mipango, arudi kwenye comedy. Asiingilie mahusiano ya watu.
Una ugomvi na Mpoki?
Sina ugomvi na Mpoki. Sawa. Lakini kitendo cha wazazi wameshazaa, wanahudumiana na sapotiana, wewe unakuja kuongea leo hii yule mtoto wa fulani wa fulani wa fulani. Kwangu mimi aingia akilini kama mzazi, kwa sababu mimi mwenyewe na familia na watoto, sio mmoja.
Sasa kwa nini Hamisa Mobeto alipanic akaanza kutukana mashabiki mtandaoni kwamba acheni, acheni mambo yenu, acheni mambo yenu, mbona mnaingilia haya mambo? Kwa nini Hamisa Mobeto alipanic akawavaa mashabiki?
Wewe kama mzazi ungefanyaje? Kama mzazi unaambia huyu mtoto sio wa fulani, mtoto wa fulani. Alafu inafikia kipindi watu wenye akili zao ambayo yeye anawaheshimu bado wanazungumza. Wewe ungekaa kimya? Kuna vitu vya kukaa kimya, sio familia. Sawa? Yaani kihisi swala la watoto huku ni sehemu nyingine. Tuchezeane kwenye mapenzi, lakini kama mtu ameshaoa, acha kumzungumzia.
Labda ukibahatika kuonana na Hamisa Mobeto utamwambia neno gani kuhusu sakata hili ambalo linaendelea kwa sasa kati yake yeye na Mpoki, lakini pia Diamond Platnumz pamoja na huyu mtoto Dylan?
Hamisa mimi nitamshauri tu afunge mkanda na Diamond, wamlee mtoto mpaka mtoto afike kwenye umri wake, mtoto naye aweze kusurvive maisha yake. Yeah.
Naona mimi
Mpoki namshauri, sawa bana, akae na familia yake, alee familia yake, afanye kazi ETV, aache kufuatilia majukumu ya watu, kwa sababu yeye mwenyewe pale inaonekana hajiwezi sasa hivi. Ndio maana anataka kiki kupitia hawa watu.
kwa hiyo Mpoki anatafuta kiki.
Anatafuta njia arudi mjini kupitia Diamond. Sasa huwezi kukaa leo unaweza kumwambia eti mtoto wa Mobeto ni mtoto wa Nenga. Inakuja clean kweli? Watu wameshazaa, wameshajifungua, mtoto amekua, watu wametumia pesa nyingi, watu wametumia akili nyingi kumlea yule mtoto mpaka pale. Wewe mtoto, wewe mpumbavu mmoja unakuja unasema eti mtoto sijui so Diamond. Why?
Sasa mpumbavu nani?
Mpumbavu ni nani?
Ni huyu nani, sijui Mpoka, sijui Mpuku, sijui nani, Mpokosaje, sijui Mpuku, sijui mnamuita, sijui Mpoki mwenye sura mbaya yule kama nini chupa hii hapa. Jitu jeusi kama kiti nilichokalia hiki. Aache mambo ya kijinga, afanye mambo yake. Hii ni familia anaingilia, sio fresh. Mimi namshauri afanye mambo yake. Na aliyemtuma basi aliyemtuma naye kafeli. Unakuja kuharibu familia ya mtu, watu washakuwa.
Ndio Mpoki.
Yale yale ya Diamond na kumkataa babake. Ndio yale yale ya Mama Sandra kamjaza ujinga Diamond, Diamond kamkataa babake. Sasa vile vitu itabidi ifike kipindi havitakiwi. Ndio maana hata Ommy Dimpoz hapa alikaa kwa msije nikafika njia za watu wengine ambazo hazieleweki. Sio Ommy Dimpoz sasa hivi kuna babake. Kwa hiyo inafika kipindi hata kama ndio kuna vitu vinavyoendelea lakini wanatakiwa viwe chini ya carpet. Sasa Mpoki anakaa kwenye media, afu media ya mtu mkubwa mwenye akili zake anaanza kuzungumzia mahusiano ya watu. Umeelewa sijui? Inawezekana kuna mtu kamtuma na wasiwasi kuna mtu kamtuma. Na nimeshakuja kujua kwa sababu radio hii na radio hii zina beef. Huyu amezaa na huyu na huyu amezaa na huyu. Kwa hiyo mimi sioni kama nita nikapata jibu kuumiza kichwa sana kusema nani kamtuma. Hii si TV. Hii si Wasafi. Diamond kazaa na Mobetto, Majizo kazaa na Mobetto. Na Majizo na Diamond hawaelewani. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa yule mpuuzi kuongea vile. Siwezi kushangaa kwa sababu hawa wenyewe wana beef, wanaume kabla redio. Diamond ana beef na Majizo, Majizo ana beef na Diamond.
Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa, unazungumziaje kauli au maneno ya Mpoki kwamba mtoto wa Mobetto ni mtoto wa Billnass? Nini maoni yako mtazamaji? Mtoto ni wa Billnass ama ni mtoto wa Diamond Platnumz? Comment hapo chini ni muhimu sana, na hii ni PTV Tanzania, channel yako kijanja kabisa in town, au sio? Jamani, unyama ni mwingi.
Hajatulia tulia huyu demu mapepe mapepe
Bwana, waita Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Eti mtarajiwa, mtarajiwa. Ngwendu Ngwendulile mbunge mtarajiwa. Bwana, mimi Kingwendu naangalia PTV Tanzania. Heno heno kwa raha zangu.